Anza nasi Bwana, kuwa nasi Mwokozi, tuongoze Bwana, tusaidie, maana tuwezi bila wewe. Twainua mikono yetu juu mbele zako as a sign of surrender, my Father. We ask for your grace this morning. We ask for your grace this day in the name of Jesus Christ. Bwana, hatuwezi saumu hii bila wewe Bwana. Twahitaji nguvu kutoka kwako, twahitaji neema kutoka kwako, twahitaji ujazo kutoka kwako Bwana. Tujaze nguvu mpya tena Bwana. Renew our strength this morning, our Father and our God, in the name of Jesus Christ. We bless you, we honor you, and we give you all the glory, for there is none like you. In Jesus' mighty name. Amen. Tushangilie Bwana kwa makofi mazuri mazuri. Proverbs chapter 6. Kuna vitu sita ambavyo huchukia Bwana. Haya, tuweke tujue hayo mambo: macho ya kiburi, ulimi wa uongo na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazayo mawazo mabaya, miguu iliyo nyepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apendaye mbegu za fitina kati, apandaye asi apendaye, apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Kuna vitu ambazo ni chukizo mbele za Bwana. Kuna vitu ambazo hazimpendezi Bwana. And that's why we are here to repent before our God. Tuko hapa ili Mungu aweze kutusamehe. Tuko hapa ili Mungu aweze kutuosha. Kwa sababu kuna mambo ambayo haipendezi Mungu. Kuna vitu ambazo ni chukizo mbele za Bwana. Na ndiposa Biblia inatuambia kwamba mahali tulisomewa na baba yetu katika Yoeli, ya kwamba tumrudie Bwana, turarue mioyo yetu mbele zake katika hali ya kutubu, katika hali ya kuomba msamaha, kwa sababu kuna vitu ambazo ni machukizo mbele za Bwana. Kuna vitu ambazo Mungu hapendezwi nazo. Kuna vitu ambazo Mungu hapendi kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Praise the name of the Lord. Na jana tukaangalia mambo mawili ambayo ni macho iliyojaa kiburi, macho ya kiburi, na tukaangalia ulimi unayeongea uongo, na tukakuwa na wakati mwema sana jana wa kumuomba Bwana atusaidie, maana wengine wetu hapo tumeshikwa koo kwa sababu especially ya kitu ambayo inaitwa uongo. Watu hawaoni hata kudanganya na simu, huoni kana kwamba ni dhambi. Ni dhambi, na Mungu ni chukizo mbele za Bwana, ni jambo ambalo Mungu hapendezwi nalo. Jamii nyingi zimevunjika kwa sababu ya kutosema ukweli. Maisha ya wengi imekwama kwa sababu ya roho ya uongo. Hakuna ukweli ndani yako. Na jana nikawaambia kwamba heri uwe mkweli, maana Mungu hutetea ukweli. Wengine wetu wamesababishwa, wamekosa kupokea baraka kwa sababu ya kuingiwa na roho ya uongo. Ulimi unayoongea uongo ni hatari sana, hatari sana. Mimi sipendi uongo. Ongea ukweli nikusamee kuliko kunidanganya nikajua umenidanganya, hatutapelekana pazuri. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo lazima tuwe wazi mbele za Bwana. Wengine wetu ni udhaifu, hata ujuangi, unajikutanga tu umedanganyana. Ni udhaifu ambaye iko ndani yako. Lazima umwamini Mungu, unikomboe Bwana, unitoe katika hali hii. Praise the name of the Lord. Siku ya leo nataka tuangalie mkono unayemwaga damu, jambo la tatu. Lazima tuende mbele za Bwana kwa sababu kuna watu wengi ambaye mikono yao imejaa damu. Si ati ni kushika mtu ukashika mtu ukanyonga.
Lakini kuna vitu ambayo unafanyia mtu ama unaweza tenda mbele za Bwana na kweli ikawa ni zaidi hata hiyo kunyonga. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba kuna mahali Bwana alimwambia, nafikiri Daudi, ya kwamba hauwezi nijengea nyumba kwa sababu mikono yako imejaa damu. Kuna mambo umefanya yasiyompendeza Mungu, yaliyohuzunisha Mungu, na anapoangalia mikono yako anaona imejaa damu. Lazima tumwamini Mungu asubuhi ya leo ya kwamba aweze kutuosha, na ili tunapoinua mikono yetu juu, anaona vyombo vilivyo takatifu, anaona mikono iliyo takatifu mbele zake, ili tunapoinulia mikono yetu haita hatakuwa anaona damu katika mikono yetu, lakini itakuwa ni mikono ambayo inatoa dhabihu ambayo inakubalika katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Tupatie Isaiah. Isaiah chapter 1 verse 15. Isaiah chapter 1 verse 15 inasema nini? Nanyi mkujuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, muombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu. Praise the name of the Lord. Si Mungu atusaidie sana asubuhi ya leo, ya kwamba hata tunapomuomba Mungu wetu hataficha uso wake kwa sababu ya kile ambacho anaona katika mikono yetu. Tunapomtafuta Bwana hatakosa kujibu maombi yetu kwa sababu ya tunapomuinulia mikono yetu anaona kitu ambacho hakimpendezi. Tunamwamini Bwana ya kwamba tunapoinua mikono yetu atakuwa mwepesi wa kujibu sala na dua zetu, atakuwa mwepesi wa kujibu maombi yetu, maana mikono yetu itakuwa ni mitakatifu mbele zake na atakuwa mwepesi kujibu maombi yetu. Tunamulilia Bwana hata katika taifa yetu ya kwamba kila mikono ambayo imemwaga damu katika taifa letu, Mungu awe mwepesi wa kutusamehe na kututakasa, na ili taifa letu anapoliangalia asione taifa ambalo imejaa damu. Lazima kanisa tumulilie Bwana mahali tumefinyilia watu wa Mungu, na Bwana anapoangalia anaona mikono yetu imejaa damu. Mahali ambapo tumetesa watu wa Mungu, na Bwana anapoangalia anaona mikono imejaa damu. Si tumuombe Bwana msamaha, si tumuombe Bwana atusamehe, atuoshe, aoshe mikono yetu, atakaze mikono yetu, na ili dhabihu zetu asubuhi ya leo ziwe dhabihu ambazo zitakubalika mbele za Bwana, dhabihu ambazo ni manukato mbele za Bwana. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Jambo lingine wacha tuangalie ni jambo ambayo inaitwa moyo uwazao mabaya. Hapo ndio shida iko. Maana hata kanisani wengi wetu mawazo yao haiwazi wengine mazuri. Mungu hapendezwi na moyo unayewaza mabaya. Wengi unawaza vile utatoa mtu kwa ofisi ili watoto wake walie. Wengine una mawazo ya kuharibia mtu biashara ili aishi maisha ya kusumbuka. Wengine uko na mawazo ya kuharibu ndoa ya mtu ili watoto wa huyo mama walie ama watoto wa huyo baba walie. Lakini asubuhi ya leo kila moyo unayewaza mabaya, tunataka kumwamini Bwana aondoe kila moyo unayewaza mabaya. Evil thoughts. Yaani wewe ukikaa tu wazagi mazuri, unakaa tu vile utalete furugu, unakaa tu vile utalete vita, unakaa tu vile utalete kutakosesha amani. Kila mahali unapita hakuna amani.
Kila mahali unaingia, badala ulete suluhu, unalete fitina, unalete fujo, unalete mambo yasiyofaa. Mungu hapendezwi na moyo ambaye unawaza mabaya. Asubuhi ya leo tunamwambia Bwana, mahali ambapo tumekuwa tukiwaza mabaya, wengine ni kuendeana kibiashara. Jamii nyingi sasa hivi kuna wanamalizana kwa sababu ya watu waliojaa moyo mbaya, moyo ambaye unawaza mabaya. Familia nyingi sasa hivi wanaendeana mpaka kumalizana kwa sababu mioyo yao imejaa mabaya. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Mioyo yao imejaa mambo mabaya. Hakuna wakati unakaa na kuwaza mazuri juu ya dada yako. Hakuna wakati unakaa na kuwaza mema juu ya dada yako. Kila wakati ukikaa, mawazo yako inawaza mabaya. Mawazo yako inawaza kumaliza mwingine. Mawazo yako inawaza kuteremsha maisha ya mwingine. Mawazo yako inawaza namna ya vile utasababisha kilio na huzuni juu ya maisha ya mtu. Asubuhi ya leo tunapomwomba Bwana kwa ajili ya msamaha, hata katika viongozi wetu wa kitaifa, tunatangaza ya kwamba moyo unayewaza mabaya Mungu hapendezwi nao, na tunaomba msamaha hata kwa viongozi wetu ambaye wamekuwa wakiwaza na kukusudia kutenda mabaya juu ya wengine. Mungu hapendezwi na huo moyo. Tunatubu kwa niaba yao ya kwamba Mungu asamehe taifa letu na asamehe viongozi wetu. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Saa ile unawaza mabaya, unakaa mahali unakaa tu na kuwaza mabaya, Mungu hapendezwi na huo moyo. Naomba wa Psalms 105. Psalms 105 verse 5. Moyo unaowaza mabaya Mungu hapendezwi nao. Psalms 105 verse 5 inasema, yakumbukeni matendo yake ya ajabu aliyoyafanya, miujiza yake na hukumu alizozitoa. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Psalms 34 verse 18. Lazima uyakumbuke. Ukikaa tu kuwaza, kumbuka matendo ya Bwana. Wacha kuwaza mabaya, kumbuka matendo ya Bwana aliyoyatenda. Wacha kuwaza mambo yasiyofaa. Si ukae uwaze mawazo ya Mungu. Si ukae uwaze matendo ya Bwana. Si uwaze jinsi Mungu wetu alivyo. Si uwaze vile kanisa letu litasonga. Si uwaze vile tutashikilia kazi ya Bwana. Si uwaze vile tutasimamisha maono ya mtumishi wa Mungu. Si hayo mawazo ije ndani yako kuliko kuwaza mabaya. Lazima kuanzia sasa hivi tuanze kuwaza mema juu hata ya wenzetu. Wacha kuwaza mabaya. Praise the name of the Lord. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na hao na huwaokoa waliobondeka roho. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana yu karibu na hao waliovunjika roho, hao ambaye hawawazi mabaya, hao ambaye hawakusudii kutenda mabaya. Mungu yu karibu. Kama unataka Mungu awe karibu na wewe, kama unataka Mungu atembee na wewe, kuwa mtu ambaye moyo wake hauwazi mabaya juu ya wengine, hauwazi maovu juu ya wengine. Ili Mungu akukaribie, kuwa mtu ambaye anawaza mazuri, kuwa mtu ambaye anawaza mema, maana hapo ndipo utatembea na uwepo wa Mungu na utatembea na Mungu. Lakini ukiwa mtu ambaye ni wa kuwaza mabaya, mtu ambaye ni wa kukusudia mabaya, hautatembea na uwepo wa Mungu, hautakuwa mbeba nguvu za Mungu. Maana tuliona katika Yoeli, baada ya watu wa Mungu kumrudia Bwana, Mungu aliachilia roho wake ili tuweze kutabiri, ili tuweze kuona maono. Lazima tuwe watu ambaye mioyo yetu imemkaribia Bwana katika hali ya kutubu na kuwaza mema juu ya wenzetu, hata Kanisani watu wanamalizana kwa sababu mioyo yao imejaa mabaya. Unapoona mwingine akiendesha gari unaingiwa na kinyongo. Why? Unapoona ndugu yako amejenga boma nzuri, roho yako inajaa maovu. Kwa nini? And me, I believe mmoja wetu akiinuka, sisi wote tumeinuka. Praise the name of the Lord. It is my joy. Saa ile mmoja anainuka hata kuniliko. That's my joy. Ya kwamba hata nikimwendea nikitaka chochote nitapata, maana ameinuliwa. Lakini tukikaa level moja ya kwamba hakuna mwingine anaweza inua mwingine, no. Jina la Bwana libarikiwe. Praise the name of the Lord. Lazima tuwe watu ambaye wana moyo wa kumkaribia Bwana, wana moyo ambaye umejaa toba. Maana ukiwa mtu wa kutubu mbele za Bwana, utakaribia Mungu na utatembea na nguvu za Mungu, maana moyo wako hauwazi mabaya. Jina la Bwana libarikiwe. Praise the name of the Lord. Jambo lingine ni miguu iliyo miepesi kukimbilia yaliyo maovu. Miguu iliyo miepesi kukimbilia yaliyo maovu, Mungu hapendezwi nayo. Ya kwamba mguu wako tunakuombea leo, kesho tena tunakukuta kwa umeingia kwa matope. Praise the name of the Lord. Miguu yako isiwe miepesi kukimbilia mabaya, ya kwamba unaoshwa leo, tunakuombea leo, kesho tunakukuta kwa mengine. Leo tunakuombea toba, unabadilika, kesho tena tunakukuta kwa mabaya. Lazima uamini Mungu, miguu yako haitakuwa miepesi kwenda kwa maovu, kwenda kwa mabaya. Kama ni kuishi maisha safi, simama na utakatifu, ishi maisha matakatifu, maana Mungu hapendezwi na miguu ambayo iko miepesi kukimbilia mabaya, iko miepesi kutenda mabaya, iko miepesi kwenda kujihusisha na mambo yasiyofaa. Hata kama ni deal, unaona ni deal nzuri, lakini haimalizii pabaya mazuri, inakupeleka pabaya. Wachana nayo. Amini Mungu kwa lolote ulifanyalo liwe ni safi na takatifu mbele za Bwana katika jina la Yesu, maana Mungu hapendezwi na miguu ambayo ni miepesi kufanya maovu, ni miepesi kukimbilia pabaya, ni miepesi kujiingisha kwa mambo yasiyofaa katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine nataka tumalize sasa hivi, inaitwa shahidi wa uongo asemaye uongo. Bwana asifiwe sana. Usiwe shahidi wa uongo, ya kwamba wewe unajua hapa kile kinaongewa si ukweli, na unakuja na unashikana na mtu ambaye kweli hata kile anasema si ukweli, na kabisa kweli Mungu hapendezwi na uongo. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Usiwe shahidi wa uongo. Usiende ili ati upendeze mtu ukamtolea ushahidi wa uongo na kile anasema kweli unaona sio ukweli. Lazima ili tutembee na uwepo wa Mungu, na ili tujazwe nguvu za Mungu, na ili tuwe watu ambao watamkaribia Bwana, lazima tuwe mashahidi wa ukweli, maana Mungu hupendezwa na ukweli. Mungu hapendi mtu ambaye ni msema uongo. Praise the name of the Lord. Proverbs chapter 19 verse 5. Shahidi wa uongo. Usiwe shahidi wa uongo. Proverbs chapter 19 verse 5. Shahidi wa uongo hakosi, ha? Hakosi ataadhibiwa, wala asemaye uongo hataokoka. Jesus. Bwana asifiwe sana. Usikubali kuadhibiwa kwa sababu ya kuwa shahidi wa uongo. Bwana asifiwe sana. Amini Mungu, kuwa shahidi mkweli. Tolea mtu ushuhuda wa ukweli ya kwamba hata ukisimama mbele ya koti, mbele ya hakimu mkuu ambaye ni Yesu Kristo, ya kwamba utakuwa kweli umetolewa ushuhuda ya kwamba huyu kile amesema nimeweka tiki ni ukweli. Praise the name of the Lord. Usikubali uadhibiwe kwa sababu ya kuwa shahidi ambaye anaongea uongo. Kuwa shahidi wa ukweli, na tutaweza kupata baraka wakati tunakuwa mashahidi wa kweli mbele za Bwana na mbele za watu, na itakuwa baraka. Na jambo la mwisho ni jambo ambalo linaitwa Kupanda mbegu za fitina. Mtu ambaye anapanda mbegu za fitina, wewe maisha yako yote, wakati wako wote ni kufitini watu, ni kufitini wa ndugu. Kanisani ni fitina, mahali umeajiriwa kazi ni fitina, kwa boma ni fitina, kila mahali unaenda ushirika ni fitina. Usiwe mtu wa kufitini wa ndugu, usiwe mtu wa kufitini mwenzako. Kuwa mtu ambaye hapendi fitina, kuwa mtu wa kweli, kuwa shahidi wa kweli. Wachana na fitina, wachana na chochote ambacho kinaweza fitini ndugu zako, kinaweza fitini mwenzako. Wachana na roho ama mbegu ya fitina. Kuna watu kabisa amejaa hii mbegu fitina, chochote na kila mahali yako ni kufitini tu, ni kuwaza mabaya, ni kuchochea wengine mabaya, ni kutaka kuharibia wengine. Roho ya fitina imemjaa, ni mbegu. Lazima Mungu tuamini Mungu, tukombolewe na hizo mbegu katika jina la Yesu. Mbegu yote ya fitina ndani yetu lazima tumwamini Mungu, maana haya tuliona ni mambo ambayo Mungu hapendezwi nayo, ni mambo yaliyochukizwa mbele za Bwana. Lazima tuamini Mungu. Kila mbegu ya fitina iliyopandwa ndani yetu, iliyomea ndani yetu, Mungu ang'oe asubuhi ya leo, maana kila pando ambalo hakulipanda kuna uwezekano ling'olewe katika jina la Yesu. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Praise the name of the Lord. Tumwamini Mungu atuondolee haya mambo ndani yetu. Moyo unayewaza mabaya, ulimi wa uongo, fitina, roho ya fitina, roho ya kuendeana, roho ya kuwaza mabaya. Tumwamini Bwana asubuhi ya leo atuoshe na atutakase katika jina la Yesu.